Damu ndiyo ambayo inabeba oxygen katika mwili. Damu ndiyo ambayo inabeba uhai katika mwili wa mwanadamu. That's why shetani akiaffect damu yako, ana threaten maisha yako na kitu kinaitwa death. Na Bible inasema kwamba tulikombolewa kwa damu, ndiyo tupate ukombozi katika maisha yetu. Ilibidi Kristo pale msalabani akamwanga damu ili tukanunuliwa. Leviticus chapter 17:11.
Kwa kuwa uhai na mwili u katika hiyo damu,
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu,
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Na Kristo anasema hivi, nami nimewapa hiyo damu katika madhabahu.
ili kufanya upatanisho
Ili kufanya upatanisho
kwa ajili ya nafsi zenu,
kwa ajili ya nafsi zenu,
kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu,
maana hiyo damu ndiyo ambayo inaofanya upatanisho
kwa sababu ya nafsi.
kwa sababu ya nafsi. Na shetani anaelewa hivyo, na ndio maana nikakueleza hivi, watu wengi walio mahala hapa sio kurongwa, wamerongwa, ni matatizo ya kwao yako katika damu zao, wamebeba madhabahu ya kwenu ya kutokuolewa, unapata yapo katika damu yako. Sasa kama hakutafanyika bloodline deliverance, bado unapata kutakuwa na matatizo katika maisha yako na wale watoto ambao utakaowazaa, utawazaa wamebeba ile ile roho ulionayo. Tarehe 9 huu mwezi wa 8, Jumapili inayokuja, hiyo ndio kazi tutakuwa tunafanya. Hautateseka yale mateso mamako ameteseka, hautahangaika mahangaiko ambayo babako amehangaika. Tutakuwa tunafuta hiyo, tutakuwa tunaiondoa katika damu yako katika jina la Yesu Kristo.